Breez Online TV, the world comes to you.
Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, Mhashamu Baba Askofu Eusebi Nzigilwa, waheshimiwa mapadri wote, watawa na familia ya Mungu, amani ya Kristu iwe nanyi. Ndugu zangu, naomba nianze kwa kuwatakia mapadri wote heri na baraka kwa tuzo ya kuwa mapadre. Tunaadhimisha tukio hili la kubariki mafuta na kuadhimisha upadre wetu katika kipindi maalum kwenye historia ya kanisa. Nadhani ni mara chache sana imetokea kanisa katika maeneo mbalimbali likafungiwa, waamini wakaagizwa wakae majumbani na sio kukutana makanisani kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na waombeni tumshukuru Mungu sisi hapa Tanzania ambao bado tunayo fursa ya kukutana na kusali pamoja. Lakini tuendelee kuzingatia maagizo tunayopewa na viongozi wa serikali na wataalamu wa afya. Ninawaomba kwa namna ya pekee mzingatie umbali kati ya mtu na mtu hata mnapokutana katika maadhimisho kanisani. Bila shaka mmeshazoea na mnazingatia agizo la kunawa mikono, la kuzingatia usafi na kutumia dawa ambazo zinasaidia kufukuza vijidudu na kutuweka katika hali ya usafi na usalama. Katika kipindi hiki cha wiki kuu, ninaomba tuzingatie yafuatayo. Kutoka Roma tumepewa maelekezo ya kuzingatia na nimejaribu kuyaweka kwa kifupi. Siku ya Alhamisi Kuu tutakapokutana kwa adhimisho la misa takatifu, pamoja na kuzingatia maagizo mengine, tunaagizwa kwamba tusihamishe Ekaristi Takatifu bali tuiache kwenye tabernakulo. Lakini zifanyike taratibu za kufaa za kuiabudu Ekaristi Takatifu. Siku ya Ijumaa Kuu tumeshatoa maagizo kuhusu namna ya kuabudu au kuheshimu msalaba. Naomba kurudia tena kusema waamini wasiende kuubusu msalaba, bali waende mbele ya msalaba, wauinamie msalaba. Na wanapofanya hivyo wazingatie pia umbali wa mita 1 kutoka mtu na mtu. Siku ya Ijumaa Kuu pia namuomba kila padre ahakikishe anaongeza sala maalum kwa ajili ya kuwaombea wanaoteseka, kwa ajili ya kuwaombea wagonjwa na hasa wagonjwa wa janga la korona. Mmeshapokea, ninaamini, sala ambayo tumetumiwa kutoka Roma. Naomba muitumie, muifanyie kazi. Jambo la tatu, jimbo tumetunga sala maalum ambayo tunaomba isaliwe na wa mapadre na watawa na waamini walei katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na janga la korona. Naomba muitumie hiyo sala, mwahamasishe waamini waisali katika kipindi hiki kigumu. Katika kipindi cha kuelekea Pasaka, ninaomba pia yafuatayo yazingatiwe. Ekaristi Takatifu inapoadhimishwa, waamini wakumbushwe bado wapokee Ekaristi kwa mikono, kwa viganja. Lakini naomba tena mapadre muwakumbushe waamini waheshimu, wazingatie, wawe makini namna ya kujihusisha na Ekaristi, wasikomunike na kukung'uta mikono au kuipaka mikono kwenye mavazi yao. Wafundishwe tena namna ya kuwa makini, wakizingatia vipande vya Ekaristi ambavyo vinaweza kubaki mikononi, ili wavile, wavilambe, wasivikung'ute kama haidhuru. Wakati huu wa Pasaka, najua ni kipindi ambacho wameandaliwa watu wengi kwa ubatizo. Yametolewa maagizo kuhusu wabatizwa. Naomba kwa watu wazima, mapadre, mtupime kwa busara ni lini ambapo inafaa kuwabatiza wale waliojiandaa. Hilo naliacha mikononi mwa kila paroko. Tumia busara, tumia busara ya kichungaji uone ni lini wabatizwe. Kwa watoto wachanga vivyo hivyo, tafuta muda wa kufaa ambapo wanaweza kubatizwa, muda ambao au fursa ambayo sio hatarishi. Jambo la tatu, la nne, kuhusu wale waliojiandaa kubariki ndoa zao, naomba iwe hivi: kwa wale ambao tayari ni masuria, ni wachumba sugu, basi hao tafuteni pia fursa ya kufaa ya kubariki ndoa zao. Ninadhani ikiwezekana mnaweza kubariki ndoa hizo siku ya Jumapili ya huruma ya Mungu. Kwa ndoa mpya, tafuteni muda wa kufaa wa kuziadhimisha, ikizingatiwa pia kwamba hawana fursa ya kufanya sherehe na shamra shamra. Kumbi zimefungwa na fursa za kurendema hazimo. Jambo la nne, Mkombozi Commercial Bank iko tayari kutoa huduma kwa parokia zetu mnapokuwa na fedha ambazo zinahitaji kusogezwa, kuhamishwa. Ninaomba muwasiliane nao wawape maelezo jinsi ya kushirikiana nao. Napenda pia kuwafahamisha kwamba tumefanya mabadiliko kidogo katika dekania zetu.
Tumezigawa dekania mbili, dekania ya Kigamboni na dekania ya Ubungo. Dekania ya Ubungo imezaa dekania ya Makuburi na dekania ya Kigamboni imezaa dekania ya Mbagala. Kwa hiyo dekania ya Kigamboni itabaki na parokia zifuatazo: Kigamboni, Kongowe, Mji Mwema, Kimbiji, Toangoma, Kilamba, Kibada, parokia teule ya Geza Ulole, parokia teule ya Mikwembe na parokia teule ya Vijibweni. Parokia mpya ya Mbagala itakuwa na parokia zifuatazo: Mbagala, Mbagala Kuu, Mbande, Kijichi, Kizinga, Kizuiani na Chamazi. Dekano wa Kigamboni atakuwa ni Padre Oscar Girardi. Dekano wa Mbagala atakuwa ni Padre Nicholas Masamba. Dekania ya Ubungo itakuwa na parokia zifuatazo: Manzese, Tandale, Msewe, Kimara, Chuo Kikuu, Changanyikeni na Michungwani. Dekania ya Makuburi itakuwa na parokia za Makuburi, Kilungule, Kibangu, Makoka, Tabata Kisiwani, Kimara Mtoni, Kimara Baruti, Luhanga, Nzasa, Mtakatifu Salome na parokia teule ya Bonyokwa. Dekano wa Ubungo atakuwa ni Padri Galen Mvungi na dekano wa Makuburi atakuwa ni Padri Joseph Mapunda. Ninawaomba hao niliowataja kama madekano wafike kuchukua barua za uteuzi wao.
Naam, msikilizaji mpendwa, basi sehemu ya hotuba naweza kusema au maelekezo kutoka Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na wakati huu tayari madekano hao wapya waliotajwa na dekania mpya hizo
Dekania nyingine zinabaki chini ya uongozi wa madekano wa awali.
wamekwisha pokea barua zao.
Nawatakia maadhimisho mema ya Pasaka yaliyojaa neema na baraka. Asanteni.
Ongezeko la dekania hizo mbili mpya kwa maana ya dekania ya Makuburi na dekania ya Mbagala inafanya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam sasa kuwa na dekania 12.
Katibu wa jimbo naye ana neno.
Tumsikilize Katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Padre Frank Mtavangu, kadri ilivyoelezwa na Monsinyori Mbiku, ana neno.
Tumsifu Yesu Kristu. Tangazo moja, utaratibu wa kupokea mafuta.
Mara baada ya misa pale sakristia kuna vyombo vimeandaliwa vina mafuta matakatifu yote matatu yapo kwenye chupa zilizoandaliwa. Kumbe niwaombe, kwa kuwa leo ni sherehe ya mapadi, naamini tupo mapadi wote kasoro wachache ambao wana dharura. Kumbe mafuta yatachukuliwa na mapadri tu. Kumbe parokia husika mmoja kama ni paroko ama msaidizi wakili paroko atakuja pale atachukua mafuta yote matatu na kuondoka. Kumbe tutaanza kuchukua mafuta kwa utaratibu wa kidekania ili tuwe tunapishana vizuri. Tutaanza dekania zitachukua katika ule mgawanyo wa mwanzoni wa dekania 10 kabla ya mgawanyo huu aliotangaza Baba Askofu Mkuu. Kumbe itaanza dekania ya Kilimahewa ambao ninawaomba ili kuokoa muda, mara baada ya maandamano tuunganishe sakristi moja kwa moja na mavazi yetu, tuchukue mafuta tutoke nayo. Wengine tutabadilisha mavazi kisha tutakuja, itafuata dekania ya Kibaha kisha Kigamboni kabla ya mgawanyo. Zingine nitakuwa nikiziita pale. Niwaombe tena, usiingie sakristia kuchukua mafuta kabla dekania yako haijaitwa, usubirie mpaka wakati dekania yako itakapoitwa. Parokia ambazo kwa namna moja ama nyingine mapadi wao hawakufika leo kuchukua mafuta, niwaombe madekano mnisaidie kuwafikishia taarifa, wawasiliane na mimi kuanzia Jumatatu, wawasiliane na mimi kwa njia ya simu. So ofisi za jimbo zimefungwa mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Kumbe tuwasiliane ili wayachukue mapema, waendelee kutoa huduma kwa kuwahudumia waamini. Kumbe mtanipigia simu, tutapanga siku ambayo utakuwa uko tayari, utakuja padi muhusika, uchukue hayo mafuta uendelee na huduma. Niombe mafuta kila mwaka, baadhi ya mapadi wanasema hayawatoshi. Yawezekana kweli mahitaji ya parokia moja hayawezi kufanana na parokia nyingine. Niwaombe tuchukue mafuta yaliyopo, na mara yatakapokuwa yanakaribia kukuishia uwasiliane na mapadi wenzako wa dekania, kwa sababu mafuta mengi kila mwaka yanabaki, na hata mwaka huu mapadi wengi wamenithibitishia kwamba mafuta wanaenda kuyamwaga, kwamba yamebaki. Kumbe chukua yaliyopo uyatumie kwa utaratibu, yanapokaribia kukuishia wasiliana na dekano wako, mwasiliana na mapadi wa dekania. Yakiisha kabisa kwenye dekania husika unitaarifu mapema, jimbo litakuwa na stock mafuta kidogo kwa ajili ya wale ambao watakuwa wameishiwa kabisa. Kumbe tutawasiliana mapema. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, ni Padre Frank Mtavangu, katibu wa jimbo, akitoa maelekezo hayo kuhusiana na mafuta matakatifu.
Tangazo la kwanza ni kuhusu baada ya ibada hii au baada ya adhimisho la misa, na kwenda kwa mapadri wote hawahitaji kadi.
Monsinyori.
Mapadri wote nakaribishwa kwenye ukumbi kule karibu na Forodhani. Mapadri wote hamuhitaji kadi. Halafu wengine wote wanahitaji kadi. Hivi kama we ni sister, mlei, frateri, lazima uwe na kadi. Kuna kadi maalum. Kama una kadi hutaingia. Hivi narudia hilo kwamba mapadre hakuna kadi. Jambo la pili ni kwamba kunauzwa vitabu huko nje. Vitabu hivi ni Yesu Kristo, mateso na kifo chake, kwa bei nafuu sana. Hapa nje utaota kwenye vitabu vya maduka au watu fulani fulani. Muone katibu msaidizi wa halmashauri ya walei jimbo na wengineo. Kwa bei nafuu utapata kitabu hicho. Kingine, Siri ya Msamaria. Siri ya Msamaria nacho kinauzwa hapo nje. Ni vitabu vizuri sana, jipatie nakala kwa bei nafuu hapo nje. Baada ya matangazo hayo, naomba wote tusimame kwa baraka ya mwisho tupate kuondoka.
Nitaomba pia baada ya dekania kuchukua mafuta, taasisi zingine ndo atafuatia mwisho kabisa.
Jina la Bwana litukuzwe.